Yaani wakikamilisha kumtambulisha, sio kumsajili.
Yeah, yeah.
Aziz Ki ashasaini Yanga, hiyo iko wazi. Ni moja kati ya siri iliyofichwa vibaya sana. Unajua siri iliyofichwa vibaya.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Lakini umeshaitoa sasa, sio siri tena.
Kwani mimi wa kwanza kusema Aziz Ki amesaini Yanga?
Sasa umeisema rasmi, umesema zile si zinakuwa ni tetesi, lakini wewe umethibitisha.
Naweza nikawa wa 86. Kwa hiyo pale nadhani Morocco, unajua Faridi anakwenda mbele kwa
Mm.
Mm.
sababu huyo Lomalisa sio mchezaji aliyekuja kuna nini, ni well established na wenyewe wanaomjua wanasema ni mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo na kitu ambacho nadhani hamjazungumza, unajua Lomalisa utamkosti sana Kibwana, sababu yani Shomari
Mm.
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 kwa sababu kule akicheza Juma tofauti na huku kushoto, kama kuna matatizo alikuwa analetwa yeye. Sasa ukimkuta mlinzi wa kimataifa wa Kongo na anaupiga kweli kweli, huwezi kuletwa, inabidi uende kwenye benchi.
Kwa hapa kulia Kongo, kushoto Kongo, wanauwasha.
Sasa hivi kila mchezaji wa Kongo akimleta, bahati nzuri anakuwa mzuri, tofauti na Wakongo fulani waliopita pita.
Mm.
Hawa sasa hivi wengi sana ni wazuri.
Mm.
Simba wameongeza Mkongo, eh? Huyo top scorer wa Uganda si Mkongo?
Yeah.
Manzoki ana uraia wa Afrika ya Kati na Kongo.
Okay. Kwa hiyo hapo nadhani katika Makambo of course hivyo, kwa sababu kuja kwa Kambole ndio kunaondoa hata zile dakika
Mm.
Yeah.
chache alizokuwa anacheza.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani watavunja mkataba wake na Jesus, ujua Bernard Morrison na kusogea mbele kwa Faridi, I think kunaweza kukamaliza spell yake Yanga.
Yeah. Na umetaja hapo kwamba Kibwana atapata changamoto. Huoni kwamba ambao walikuwa wenyewe wapo katika mbavu ya kushoto kina Bryson?
Nadhani Bryson atabaki, atakuwa understudy wa Romariso.
Mm. Okay. Kibwana aje huku kupambania
Yasini
mkataba wake uko mwisho
hajaongezewa mkataba. Kwa hiyo kule kushoto atakuwa ni huyo Romariso pamoja na Bryson ambaye ni Yanga bado ana imani naye na ni understudy nzuri.
na Bryson. Kulia,
Juma na Kibwana ndio wapambane.
yes. Kijana inabidi astadi zaidi.
Sasa hapo kuna kazi kweli, kwa sababu kule ule Mkongo na akiwasha moto, manake mambo ya kumhamisha Kibwana huku kumpeleka kule yatakuwa yamefika mwisho.
Legendary tunapata somo gani hapa? Kwa sababu tunaona cheki nafasi kama hizi watu wamepata, Mwalimu Mangele ametusaidia hapa. Wazao wamepata hizi nafasi, lakini mwisho wa siku zimeshindwa kutumika vizuri na kuwapelekea viongozi wa Young Africans kuvuka mipaka kwenda kusajili beki wa kushoto sehemu nyingine, ilhali na timu yetu ya taifa pia inawahitaji hawa vijana kwa siku za baadaye.
Unajua, angalia usajili wa Kiombo Kapama ambapo hujapokelewa vizuri kwa muda mrefu sana. Kuna wachezaji wachache wakizawa katika timu kubwa ambao wameprove sana na wameendelea kuwa hao hao, Boko, Kapombe, Shabalala, Jonas, Yanga Fei hivyo.
Mm. Mzamiru.
Kwa hiyo kuna kutowaamini. Kusema ukweli, kuna level fulani kwa mimi niliona wachezaji wengi wa miaka mingi, kuna level fulani kama vile imepungua.
Mm.
Kuna level fulani imepungua. Hata kwenye strikers hawa tunasubiri tuone Mpole tena atarudi vipi.
Mm.
Maanake hata level ya Boko tu mastriker wazao kuifikia imekuwa ngumu. Kwa hiyo kusema kweli changamoto ya performances, mpira ni mchezo wa wazi.
Mm.
Kwa wazao ipo kubwa sana. Hatuwezi kurudi kwa Mheshimiwa Mwakyembe alichosema. Kusema kweli hata ukipunguza wageni haisaidii kunyanyua uwezo wa wazao. Mara nyingi tumeona hilo. Na sasa hivi wanaozibeba hizi timu ni wazao. Zaidi ni foreigners. Ni swala, sio swala la kutoa favor.
Yeah.
Ni swala la ukweli kabisa wa tunachokiona.
Fanya kazi tuione, upate nafasi.
Labda baadaye na wakina George hapa mtachambua, mkimuona Lomaliso after 5 matches mtaanza kuulizana huyu na Yasini nani zaidi?
Mm.
Utajikuta yeye ni zaidi. Basi ndio hiyo nafasi ishaondoka hapo, imeslip away kwa mzawa.
Mm.
Na ndio position nyingi zimepotea hivyo hivyo kwenye vikosi vyetu.
Haya, sawa, huyo ni legendari Edo Kumwembe.